Mambo safi, mambo poa.
Mnayumba na Arsenal?
Huko tunatamba na Arsenal, huko tunatamba na Simba.
Na rangi zinafanana.
Na rangi zinafanana. Unaona hii red na Simba red.
Tuambie, dakika 90 mmezionaje leo hii wana Simba dhidi ya JKT?
Sisi tunaendelea kufurahi kama tulivyofurahi, tumetoa suluhu na Yanga. Yanga na Simba mchezo ulikuwa mgumu. Tumekuja na JKT, yule yule aliyowatesa Yanga ndio kawatesa JKT.
Yanga alimla tano huyu.
Sawa, Yanga alimla tano, lakini sisi tumemfunga goli moja. Hii ni timu ngumu. Huyu ndio baba mwenye nyumba, alafu sisi wapangaji. Tumemfunga goli moja sababu tumetoka kwenye tough game. Mechi ya Simba na Yanga kama unavyojua ni mechi ngumu. Wachezaji walitumia nguvu kubwa, hiyo wamekuja wamejilaksi, tumepata goli moja. Si haba, tumepata point 3.
Hebu tuambie goli la Chama. Chama anaendeleza ubabe mpaka sasa. Unaizungumziaje?
Chama ni Simba na Simba ni Chama. Kaja kuleta tofauti katika tani ya Simba. Toka Chama aondoke Simba, unajua namba 10 ilikuwa ina yumba yumba. Lakini toka arudi Chama, Simba inarudi kwenye ubora wake ule tulikuwa tunaujua. Kwa hiyo sisi tunaendelea kumwombea dua kama washabiki wa Simba, wanachama wa Simba pamoja na viongozi. Mungu aendelee kumlinda ili aendelee kufanya maajabu katika Simba yetu vizuri kabisa, na tutamwombea dua mpaka tutachukua ubingwa, bado hatujakata tamaa.
Bwana, mbio za ubingwa bado mnaziona ama ndo hali ni ngumu?
Zilibaki mechi 10, leo tumecheza mechi moja, zilibaki mechi 9. Chochote kinawezekana. Hatujakata tamaa kwenye ubingwa. Tutapigania haki yetu mpaka mwisho. Mungu akipenda ubingwa tutachukua.
Bwana, pengine leo nimeona leo semaji anatamba na ile goli la Chama hapa. Mashabiki mko tayari kununua jezi?
Tena jezi tutanunua kwa wingi kutokana na goli la Chama. Lile ni goli ambalo linazungumziwa mpaka nchi za nje. Tutanunua t-shirt, tutavaa kwa kumwenzi mchezaji wetu na kumpa support mchezaji wetu aendelee kufanya vizuri. Zile t-shirt nawaambia wana Simba wavae t-shirt za Chama kwa wingi kama wanavyovaa jezi za Jayrutty mdhamini wetu.
Bwana, hongereni sana.
Haya, asante.
Kuna sauti nyingi, lakini si zote zinasikika. Lakini kuna sehemu moja ambapo kila sauti ina thamani.
Hapo ndipo ilipo Global TV, sauti ya wanyonge, mtetezi wa wasio na pa kusemea. Global TV ni YouTube channel inayopendwa na watu wengi. Una biashara? Chagua platform yenye watu halisi.
Tangaza kupitia Global TV. Next level.
Chukua hatua sasa.